Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunamshukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuwepo mwaka huu wa 2021, yeye pekee akitujalia sisi kwa rehema zake kuwepo katika mikutano hii ambayo kwa mwaka 2021 neno hili katika mikutano hii nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Kwa hivyo naungana nanyi nyote kumshukuru Mungu wetu. Lakini pia nashukuru sana kwa ajili ya uongozi wa kazi ya Bwana katika mtaa huu, Mchungaji Sengiyuva pamoja na wazee, viongozi waandamizi wote, wale ambao wamesimamia mikutano hii ya makambi mwaka huu na ushirikiano wote wa waumini ambao tunautoa. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo. Karibuni katika mada hii ambayo Mungu wetu ameongoza viongozi wetu kuwa nayo katika mikutano hii. Hii mada ya nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu ndiyo mada ambayo Mungu amewafunulieni tujifunze. Viongozi walipoketi wakapata mada hiyo ambayo imejengwa kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Mungu wetu ana kusudi maalum kujua nitaenda mimi na wewe. Nitakwenda ni neno kubwa kabisa kwa kanisa ulimwenguni kote, ambako hapa kwenye mikutano hii linabeba husika wa hukumu, saa ya tukio lenyewe, na ndio maana ninaona hapa kuna saa, alafu upande huu ninaona kuna mzani ambayo huwa ni nembo ya kupima chombo kinachosimamia haki. Kwa hiyo kwenye mahakama utakuta hivyo, lakini na ile ambayo ndio wanapofanya maamuzi mahakimu naona pia iko hapa. Lakini maneno yameandikwa hapo nitakwenda, kwa maana nitakwenda ni neno kubwa sana. Ndio linalobeba uzito, linataka mimi niende na wewe uende. Halafu ninakwenda nikiwa na ujumbe. Siendi bila ujumbe, ninaenda nikiwa na ujumbe. Aina ya ujumbe ni huu, saa ya hukumu. Kwa kweli ni ujumbe wa muhimu sana, ujumbe unaohitajika kwa kila mwanadamu kuufahamu, na si tu Mwadventista, kila mwanadamu anahitaji aufahamu, aujue, auishi ujumbe huu. Kwa hivyo mikutano hii kila nikisimama muda kama huu na ile hotuba ya jioni, hatutaenda kando na hapo. Tumepewa mafungu mawili ambayo viongozi wetu wameyaweka kama kiini cha ujumbe huu katika ile Danieli sura ya 7 na mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi kanisa? Wa 10. Alafu na Ufunuo sura ya ngapi? 14 na fungu la ngapi? La 7. Katika Mwanzo huu, siku hii ya leo, kuna mambo ya muhimu ambayo tunahitaji kuyaona yanayoweka msingi wa hayo mafungu na ujumbe wake, ili kuanzia kesho Mungu atupeleke kwa kila alichokusudia hasa katika ujumbe huu. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwamba hatimaye katika mikutano ya makambi wameelekezwa katika mzigo mkubwa ambao Biblia inao. Ujumbe wa saa ya hukumu ni ujumbe wa Biblia na ni kusudi la Mungu ufahamike, na ndio uliobeba uzito, ndio umebeba uzito. Unapozungumzia uzito wa utume ni ujumbe huu. Baadhi ya watu wakiusikia, maana hukumu ni kama ina ukakasi vile, kwa sababu katika mahakama zetu zinatufanya tusione hukumu kwamba ni habari njema. Kwenye mikutano hii tutakuja kuona ya kwamba hukumu yenyewe kama yenyewe ni habari njema. Ndio maana Mungu anataka tuende na ujumbe wa saa ya hukumu. Kwanza tuone kwa nini habari hizo. Ngoja nianze na kunukuu. Leo kwa muda huu wa mchana tunahitaji tu kuona saa ya hukumu ni kiini cha Danieli na Ufunuo. Saa ya hukumu ni kiini. Tukisema ni kiini, maana yake ndio wazo kuu. Ndio wazo kuu katika Danieli na Ufunuo. Kiini cha vitabu hivyo ni saa ya hukumu. Yaani ujumbe wa hivyo vitabu ni saa ya hukumu. Kanisa, kiini cha ujumbe wa vitabu hivyo ni saa ya hukumu. Mnaogopa? Mnaogopa kuhusu saa ya hukumu? Kwa hiyo leo ni kuelewa tu kwenye Danieli na Ufunuo. Leo muda huu uona ushahidi na uthibitifu ya kwamba hiki kilichoandikwa hapa ndicho Danieli alichoambiwa na ndicho Yohana wa Patmo alichoambiwa, ndicho walichohubiri, ndicho walichoishi. Na Mungu amekusudia wewe na mimi kuelewa vizuri, kuelewa vizuri na kuishi ukweli huo. Hii ndiyo kiini cha Danieli na Ufunuo. Kitabu cha Danieli kina njozi nne. Kitabu cha Danieli kina njozi kuu ngapi? Nne. Ina utangulizi sura ya kwanza, halafu kuna njozi ama ndoto ambayo Mungu aliitoa kwa Nebukadreza. Baada ya ndoto hiyo inatupeleka sura ya tatu, kiburi cha mwanadamu kupishana na ndoto hiyo. Sasa Mungu alimwambia kichwa dhahabu, mikono na kifua fedha, tumbo na kiuno shaba, miguu ya chuma, nyayo nusu chuma nusu udongo. Nebukadreza sura ya tatu akasema haiwezekani, kwa sababu aliambiwa kichwa ambayo ni dhahabu ni Wakalidayo. Yeye akaamua kutengeneza hiyo sanamu bila kuzingatia alichooneshwa na Mungu. Akaamua si tu kichwa ni dhahabu, lakini mikono na kifua dhahabu, tumbo na kiuno dhahabu, miguu dhahabu, nyayo dhahabu. Halafu akaiweka kwenye uwanda wa Dura, akataka watu wote wasujudu katika ile ikulu ya Babeli. Maana yake ni nini? Waabudu, wakubali, waamini. Hakutakuwepo na taifa jingine litakalotawala dunia, ni Wakalidayo pekee. Kwa hiyo anakinzana na ujumbe wa Mungu. Sura ya 4 akakutana na hukumu. Hukumu aliyoipata, na baada ya miaka 7 Akakili na Nebukadreza akanyooka. Haleluya, haleluya! Kila anayekinzana na ujumbe wa hukumu, kama hawezi kuokoka, hawezi kuongoka, Biblia itatueleza itakachofanya, kwa sababu ni ujumbe ambao hakuna atakayepingana nao akasimama. Hayupo, hayupo. Sura ya 5 inatueleza Belshaza akijua hicho akakinzana nacho, akaona mkono tu unaandika mene mene peresi na tekeri, na ujumbe ulikuwa ni wa hukumu, na saa ya hukumu kwake ilikuwa ni usiku. Alikuwa na muda mfupi mno wa toba, lakini akauchezea. Babu yake alisalimisha nafsi, lakini huyu mjukuu akapoteza. Ndipo usiku ule ule Dario Medi, usiku ule ule, na Danieli alimwambia kabisa ya kwamba umepimwa katika mzani, na ndio unaiona hii mzani ya mahakama. Yaani Mungu amekwisha weka ufalme wake, kesi yako ilishaletwa na tamko likatolewa. Sio tu wewe utapotea, lakini utawala unatoweka. Kwa hiyo sura ya 4 ni hukumu. Hukumu ya nani? Ina hukumu kwa Nebukadreza. Sura ya 5 hukumu kwa Belshaza. Mmoja anahukumiwa anaokolewa, mmoja anahukumiwa anapotea. Hiki ndicho ambacho tunakwenda kukiona. Kusudi la Mungu la kwanza la hukumu ni kuokoa. Watakaoitikia wataokolewa, watakaokinzana watapotea. Kisha inakupeleka sura ya 6, inaleta jaribu kwa wote ambao wanaishi katika saa hiyo. Na hii haijaanza kwa Danieli peke yake. Wakati wa utawala wa Kalidayo, baada tu ya njozi ya kwanza ikaja jaribu. Hapa ni Anania, Mishaeli na Azaria, ile sura ya 3, tanuru linawaka moto. Kwa hiyo waaminifu wanajaribiwa katika saa ile ambako kuna hukumu na kuna kujaribiwa. Lakini pili, hii sura ya 6 pia kuna waaminifu wanajaribiwa. Safarini Danieli na anajaribiwa kama atamcha Mungu ama ataogopa simba ili ajisalimishe. Waaminifu wa kitabu cha Danieli, wale vijana watatu walibaki kuwa waaminifu. Kijana yule Danieli sasa ni mtu mzima, ni mzee, alibaki kuwa mwaminifu. Baada ya sura ya 6 ndipo ukurasa unabadilika wa kitabu cha Danieli, unakupeleka kwenye anga ya juu zaidi. Inakuletea wanyama wanne, mmoja mfano wa simba na ana mabawa kama ya tai, kisha manyoya yake yakafutuka, akapewa moyo kama mwanadamu. Maana yake akawa mwoga, hawezi kupambana, manyoya yamefutuka hapo. Kisha akainuka mnyama mwingine ambaye ni mfano wa dubu. Huyu mnyama naye ni wa ajabu, ana mbavu tatu kinywani, ameinuka upande mmoja, upande mmoja ameinama. Kauli ikamwambia hivi, inuka ule nyama tele. Kisha akainuka mnyama mwingine mfano wa chui, ana vichwa vinne na mabawa manne. Huyu naye akaingia katika dunia. Halafu mnyama wa kutisha, meno kama ya chuma, makucha yake ya shaba. Huyu akipita anavuruga kila kitu, bomoa bomoa, haribu haribu, akajitukuza. Bahati mbaya aliinuka dhidi ya yeye aliyempima Nebukadreza, aliyempima Belshaza. Alipopeleka kule pembe yake, hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa, wakahukumiwa sawasawa yaliyoandikwa humo. Lakini inatueleza ilifanyikaje hiyo. Nikaona mmoja mfano wa mwanadamu anakuja, huyu anayekuja huyu ndio tunakuja kuona ndani ya siku hizi hapa.
Sura ile ya 8 inakuletea mfano wa kondoo na beberu. Hii ni vita kati ya mashariki na magharibi. Inaanzia hapo, lakini inatokezea katika mahakama ya mbinguni, na inashughulika sana dhidi ya neno, inashughulika sana dhidi ya kweli. Naam, ikaiangusha kweli mpaka chini, ikajitukuza ile pembe. Lakini mwandishi yuko makini sana, anatuambia hata hivyo atavunjika, kwa sababu yake anayekinzana naye hajawahi shindwa. Kisha inakutoa hapo, inakufafanulia sura ya 9, inakutoa hapo, inakupeleka njozi ya mwisho na ya 4 inayochukua sura ya 12, 10 hadi 12. Na hizi sura zote 12 zimegawanyika sehemu kuu mbili. Moja ni sura ya kwanza mpaka ya 6. Hii ni historia, historia pekee. Na katika historia, kiini cha ujumbe kwenye historia ni hukumu. Ndio maana unaona sura ya 3, unaona sura ya 4 ni hukumu, sura ya 5 ni hukumu. Kisha inaondoka hapo, unaingia ile sura ya 7 mpaka ya 12 ni mambo ya unabii wa siku za mwisho. Na akizungumza hapo utaona sura za katikati ambazo zinahusu sura ile ya 8, inakupeleka ile sura ya 9, inakueleza habari za hukumu. Ndio maana nakwambia Mikaeli atasimama. Maana yake ni nini hapa? Bado matukio ya wakati wa mwisho yamejengwa kwenye hukumu. Sasa ngoja uone katika njozi hizi 4, sura ya 2, sura ya 7, sura ya 8 na sura ile ya 10 hadi 12. Zinahusu zote hukumu. Msomaji upo naona. Hebu fungua Biblia katika Danieli sura ile ya 2, soma mstari wa 44 na 45. Uone sura nzima hizi zote kwenye hizi njozi 4 zinahusu hukumu. Danieli sura ya 2 na mstari wa 44 na 45. Kiini cha Danieli na Ufunuo ni hukumu, jumbe wa hukumu.
Neno la Mungu linasema, na katika siku za wafalme hao,
Nasema katika siku za wafalme hao, chuma, udongo, ndiyo shaba, fedha, dhahabu. Katika siku za wafalme hao, Danieli anamweleza Nebukadneza,
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
hautaangamizwa milele,
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande
bali Sikiliza hapo, kuvunja vunja, anazungumzia utahukumu falme hizo zote
na kuharibu, nao utasimama milele na milele.
na kuharibu, ndio milele na milele. Mstari wa 45,
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono,
ulivyoona lile jiwe likachongwa bila mikono ya mwanadamu aliyerusha, yani lilikuja bila juhudi ya mwanadamu, lenyewe kutoka juu huko.
na ya kuwa lilivunja-vunja kile chuma
Ondoa utawala wa Rumi,
na ile shaba
ondoa utawala wa Yunani,
na ule udongo
ondoa nusu chuma nusu udongo ambao ni mataifa moja moja baada ya kuvunjika Rumi, ondoa utawala wa Wamedi na Waajemi,
na ile fedha na ile dhahabu.
ondoa utawala wa Wakalidayo.
Basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Ujue Mungu amemjulisha mambo yatakayokuwa baadaye.
Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Ni hakika, ni thabiti. Kwa hiyo mstari wa 40 unazungumzia atavunja, ataondoa, ataondoa, toa kila kitu, atahukumu. Kwa hiyo njozi ya kwanza kabisa inaeleza ni hukumu ya Mungu. Njozi ya pili ambayo ni sura ile ya 7. Njozi ya pili ambayo ni sura ya 7, bahari inavuma, machafuko, vita. Katika yote hayo wanyama ni watawala. Ndivyo inavyosoma katika mstari wa 17 na mstari wa 23. Utawala ama ufalme, na upepo ni machafuko, vita. Kwa hiyo utawala haukuinuka pasipo machafuko ama vita. Sasa katika maelezo yote hayo Mungu anatueleza Soma mstari wa 9 na wa 10 ambako ndiko fungu limetokea hapo. Hebu soma mstari wa 9 na wa 10 uone hiyo njozi pia inahusu kitu gani.
Danieli 7.
Danieli 7 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Nasema, viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Ameketi.
Mavazi yake alikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi.
Naam. Aha.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndio. Ndio.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Kapita mbele zake.
Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Ndio.
Hukumu ikawekwa,
Hukumu ikawekwa,
na vitabu vikafunuliwa.
Vikafunguliwa. Yaani juhudi zote za mnyama mfano wa simba, mnyama mfano wa dubu, mnyama mfano wa chui na mnyama wa kutisha. Baada ya hizo zote, Biblia inaeleza hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa, mzee wa siku ameketi. Soma mstari wa 13 na 14 uone kinachofanyika. Mstari wa 13 na 14, sura hiyo hiyo.
Neno la Mungu linasema, nikaona katika njozi za usiku,
Naam. Nikaona hapo kwenye hiyo njozi ya usiku, ndio,
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu
huyo aliye mmoja wa mfano wa mwanadamu huyo
akaja pamoja na mawingu ya mbingu,
akaja pamoja na mawingu,
akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
naam, ndio, kapewa mamlaka, utukufu na ufalme, zote, ndio, naam, Wamtumikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele, ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Ni ya milele, naam, Hawezi kuangamizwa. Kwa hiyo angalia mfanano wa maelezo ya Danieli 2 mstari wa 44 na 45 na Danieli sura ya 7 mstari huo wa 13 na 14. Jile jiwe pale anatumia neno jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Hapa anasema akaja mmoja mfano mwanadamu, akaja akapewa mamlaka, ufalme wake ni ufalme utakaodumu milele. Angalia kufanana na yote hayo. Kinachoondoa kule kwenye Danieli sura ya 2, unaona tu ni jiwe linashughulikia ile sanamu, na huku sanamu inatajwa kwa mfano wa wanyama. Kule jiwe linakuja linapiga kwenye nyayo, huku jiwe linaelezwa baada ya mikiki mikiki ya yule wanne, kisha na ile pembe iliyokuwa ina macho na ina kinywa inanena. Halafu inaeleza mwisho wa yote hayo, hukumu inawekwa, mzee wa siku ameketi, mamlaka yote akapewa aliyeletwa. Kule sura ya 2 inasema ni jiwe lilichongwa, huku anasema hamna, anafafanua sio jiwe tunalofikiri, ni huyu aliyeletwa. Na alipokuja huyo, matawala yote yakatoweka. Huyo ndiye atakayevunja chuma, vunja udongo, vunja shaba, vunja fedha, vunja dhahabu. Huyu ndio yule mmoja mfano wa wanadamu akaletwa. Huyu ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote. Kule tumeona ni jiwe, hapa tunafafanuliwa ni huyu aliyeletwa. Haleluya! Ni hukumu. Njozi ya tatu pia inatueleza hicho hicho. Hapa inaleta mfano wa wanyama wawili. Mmoja anakuwa mwana kondoo, ni kondoo, mwingine ni beberu. Halafu anapambana, aliyeanza vituko ni kondoo. Huyu kondoo akaleta vituko, akasukuma magharibi, lakini baadaye akainuka beberu. Biblia inasema bila kugusa nchi kwa kasi yake, akamshambulia kondoo, akavunja pembe zake, akashindwa kujihami kabisa miguuni kwa beberu. Halafu ile beberu aliyekuwa na pembe moja katikati, baada ya kumshughulikia yule kondoo kuanguka, ile kondoo ile pembe yake ikavunjika, badala zake ikaja pembe nne zikakua.
Lakini katika hizo ikaja pembe moja iliyokuwa sana, hiyo ikafanya vituko vile vile vya ile pembe katika Danieli sura ya 8. Anachokueleza hapa, anakueleza kwa sababu Danieli anapewa hapa njozi hii wakati Wakalidayo walishaangamizwa. Kwa hiyo anakueleza yule kondoo ni nani, anakufafanulia mstari wa 20 na mstari wa 21 na mstari wa 22. Biblia inaeleza wazi yule kondoo mme huyo ni Wamedi na Waajemi, ndio maana ana pembe mbili, lakini yule beberu ni Uyunani. Halafu ile pembe yake ndefu ni mfalme wake wa kwanza. Baada ya kujitukuza itavunjika, na watakuja matawali, watakuja watu wajenerali wake wanne. Kwa hiyo anakueleza baada ya kifo cha Alexander Mkuu na majemedari wake waliofuata. Hivyo ikianzia hapo, kisha inaondoka, haigusi kwa mnyama wa kutisha, inaleta picha ya kondoo iliyokuwa sana katika nchi ya uzuri, ikaenda mpaka mbinguni, ikaangusha jeshi na kulikanyaga, ikajitukuza. Ndipo mtakatifu mmoja akanena akasema, hii habari ya kukanyagisha jeshi na patakatifu vitaendelea mpaka lini? Mmoja wa watakatifu akajibu akasema, itakuwa nyakati za jioni na asubuhi 2300 patakatifu patatakaswa. Tunakuja kuiona hiyo lugha vizuri, hata vuruga kwa muda wote. Kuna mpango wa safisha safisha, fagia fagia, ondoa takataka, choma pembeni huko. Mungu ameweka safisha safisha inakuja. Alafu akatueleza kitu kimoja. Soma mstari wa 25. Hiyo ni njozi ya tatu hiyo. Soma mstari wa 25. Soma Danieli sura ya 8 mstari wa 25.
Daniel sura ya 8 mstari wa 20
Kitabu cha Danieli chote kinahusu saa ya hukumu. Sikiliza.
inasema hivi: na kwa mashauri yake atafanikisha
Inasema, yani atafanikisha mashauri yake hayo.
hila mkononi mwake,
Atafanikisha hila ndani ya mkono wake.
naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake,
Atajitukuza moyoni mwake,
naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya alama
atawaangamiza wengi, sio alama, salama.
salama, naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Atajaribiwa kupambana na aliye mkuu wa wakuu, the priest. Kule ametajwa kama jiwe. Sura ya 7 akatajwa kama mmoja mfano wa mwanadamu, na sura ya 8 anaitwa mkuu wa wakuu. Eti huyu mwenye pembe ndogo huyu anaye macho na ana kinywa, eti anajaribiwa kupambana na yeye, yule ambaye ni jiwe lililotongwa bila kazi ya mikono, yule ambaye hukumu ilipowekwa akaletwa mbele zake. Sasa anatajwa kama mkuu wa wakuu. Huyu pembe ndogo huyu anapojaribu kupambana naye, sikiliza Danieli alichoona, aliona nini?
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
Tavunjika bila kazi ya mikono. Kule sura ya 2 amesema jiwe lilichongwa bila kazi ya mikono. Hapa sura ya 8 anasema huyu anapojaribu kuweka gia yake kusukuma dhidi ya huyu aliye mfano wa wanadamu, huyu mmoja wa wanadamu huyu atavunjika bila kazi ya mikono. Hiyo ni lugha ya hukumu, atavunjika. Kazi ya mikono maana yake bila juhudi za mwanadamu. Anataka kujaribu superpower, na akigusa tu hapo atavunjika. Unajua, mimi napoona watu wanahangaika, Jumapili na kwenda kutangazwa kiroho juu, wanapumulia mashini. Wanapumulia nini, msomaji? Sogeza mic wasikie. Wanapumulia nini?
Wanapumulia mashine.
Yaani hauhitaji kuwa na pressure yoyote. Kila akijaribu tu, Biblia inasema atavunjika bila kazi ya nini? Na hiyo njozi ya tatu ni sura ya 8 mpaka ya 9. Ya 8 ina sehemu ya fafanuzi, halafu ile ya 9 inakamilisha ufafanuzi uliobaki wa majuma 70, na kisha inayofanyika na kupatia ratiba atakapokuja mara ya kwanza, namna Masihi atakapowekewa mafuta, Atakavyofanya agano thabiti na watu wengi na kisha kukomesha sadaka ndani ya juma la mwisho. Kwa hiyo anakufafanulia zile siku 2300, sehemu iliyokuwa haikufafanuliwa katika sura ya 8. Hiyo ni njozi ya tatu, atavunjika bila kazi ya mikono. Ni ujumbe wa hukumu. Lakini njozi ya mwisho ndio inaanzia sura ya 10 mpaka sura ile ya 12. Njozi kando ya mto Hidekeli. Hii njozi ni ya pekee kwa sababu ni nje ya mto, ni ng'ambo ya mto Jordan na mto Euphrates, kwa sababu Mungu aliwaambia Israeli watairithi ile nchi ya Kanani, akawaambia mipaka yake mpaka mto Frat. Lakini ona hii njozi iko nje ya mto Frat, kwa sababu mto Frat ndio unaanza eneo lolote mpeleka huku Mungu aliwapa Israeli. Lakini hii njozi aliona kando ya mto Hidekeli, maana yake zaidi ya mto Frat. Biblia itakapotufikisha hapo tutakuja kuangalia. Lakini njozi haiji kwa wale waliosukuma mashariki na magharibi, kondoo na beberu. Hapa anakuja na namna nyingine, mfalme wa kusini, mfalme wa kaskazini. Kule sura ya 8 ilikuwa ni mashariki na magharibi. Hii njozi ya mwisho ina wanaopingana kutoka kaskazini na kutoka kusini. Lakini katika pilika zote hizo Daniel anatueleza. Hebu soma mstari wa sura ya 11 na mstari wa 45. Angalia kinachozungumzwa hapa.
Neno la Mungu linasema, naye ataweka hema zake za kifalme
Inasema taweka hema zake za kifalme
kati ya bahari,
Huyu mfalme wa kaskazini huyu, maana ndiye anayetajwa, alimshughulikia mfalme wa kusini, halafu akabaki peke yake. Kwa hiyo akajitukuza. Lugha ile ile. Siku zote wakishamaliza kushughulikiana, hatua yao ya mwisho ya kuonyesha ni wanaobabe huwa wanajaribiwa kukamata ama kucheza na yeye mzee wa siku. Sasa hapa napo anakueleza atafanyaje. Hebu anza kusoma mstari wa 45.
naye ataweka hema zake za kifalme
Ataweka mamlaka yake, ikulu yake. Anajaribu kuweka ikulu yake wapi?
kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri.
Ete anataka aweke hapo mipaka. Bahari siku zote tunafahamu, ikitaja bahari inazungumzia watu wengi lakini wasio na Mungu. Lakini mlima mtakatifu Biblia inataja ni Yerusalemu, waaminifu wake. Kwa hiyo anajaribu kuingilia kati ili Mungu asifikie watu, na hivyo anaweka hema zake za kifalme katikati. Ona kitakachomkuta. Anasemaje msomaji?
Lakini ataifikiria ajali yake,
Lakini hapo ataifikiria ajali yake,
wala hakuna atakayemsaidia.
hakuna atakayemsaidia. Hapa ametumia neno ataifikiria ajali yake mwenyewe. Sura ya pili alisema jiwe litachongwa bila kazi ya mikono. Sura ya 7 hukumu ikawekwa. Mmoja kama wanadamu anakuja ataondoa kila kitu. Sura ya 8 atavunjika bila kazi ya mikono, ule mstari wa 25. Sura ya 11 ambayo ni njozi ya 4, ataifikiria ajali yake mwenyewe na hakuna wa kumsaidia. Na ndipo inamalizia ule mstari wa kwanza Danieli sura ya 12, kwa sababu hiyo ni njozi moja, sura ya 10 hadi ya 12. Sura hizi zimegawanywa baadaye, ilikuwa haikutofautishwa wakati Danieli anaandika. Ona, anatuelezea hiyo picha ya kwamba ataifikiria ajali yake mwenyewe. Soma mstari wa kwanza sura ya 12 ya Danieli.
Neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama,
Nasema Mikaeli atasimama.
jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Naam. Ndio
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
wataokolewa. Kule alitumia lugha jiwe litachongwa. Hiyo sura ya pili. Sura ya 7 atakuja mfano mwanadamu, ataletwa mbele ya mzee wa siku amesimama. Sura ile ya 8 atavunjika bila kazi ya mikono, na anayemvunja huyo ni yule ambaye si mwanadamu. Sura hii njozi ya mwisho inasema Mikaeli atasimama.
Unajua Biblia katika lugha ya Kiebrania anaposema kusimama, ndipo anakufafanulia wakati huo watu wake wataokolewa. Maana yake Mungu ataingilia kati. Mikaeli nane aliye kama Yehova ataingilia kati ili huyu aifikie ajali yake mwenyewe. Anaifikiria ajali kwa sababu uingiliaji kati wa Mikaeli. Kule kwenye sura ya pili ni jiwe litachongwa ndio litakaloingilia kati. Kwenye sura ya 7 hiyo kuingiliwa kati ni nini? Ni hukumu. Sura ya 8 inapofanyika huyu anavunjika, na ile njozi ya mwisho itakuwa ni ajali kwake, ajali mbaya. Mikaeli atasimama. Ujumbe wa hukumu ni kiini, ni wazo kuu na Danieli. Twende tumalizie Ufunuo. Tunahitaji kuona tu leo mchana kwamba hii ujumbe wa saa ya hukumu ndio mzigo wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Sikilizeni watu wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo kina njozi 7. Njozi ya kwanza ni ujumbe kwa makanisa 7. Njozi ya pili ni ujumbe unaohusu kuweka muhuri. Njozi ya tatu inahusu baragumu 7. Njozi ya nne vitasa 7. Mnanisikia ninachosema hapa? Mnafuatilia? Wangapi wanasikiliza? Nione mikono. Sikuwa nazungumza na watu kumbe njaa ilisha overtake. Kama wananiombea akamilishe tu saa ya msosi. Nimeeleza njozi ya kwanza. Makanisa mangapi? Njozi ya pili kufungua mihuri mingapi? 7. Njozi ya tatu baragumu ngapi? 7. Njozi ya nne vitasa vingapi? 7. Njozi ya tano Njozi ya tano ni nini? Basi ngoja twende hivi ili msipotee njiani. Makanisa 7 ni sura 3 za Ufunuo. Sura 3. Kwa hiyo Ufunuo sura ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hakika sura ya kwanza ni utangulizi. Yaani makanisa 7 ni sura ya pili na ya tatu. Hizo zote njozi ya kwanza. Njozi ya pili ndio tumesema ni mihuri mingapi? Kuanzia sura ya 4 mpaka ile sura ya 8 mstari wa kwanza. Ni mihuri 7. Halafu unaingia njozi ya tatu, baragumu ngapi? Kuanzia ule mstari wa pili inakupeleka mpaka sura ile ya 10 mstari wa 18. Inakuachia hapo. Unaingia njozi ya tano ambayo inakuchukua kwenye kuanzia sura ya 11 mstari wa 19 mpaka sura ya 15 mstari ule wa pili. Hii ndio inaitwa pambano kuu. Na hapo ndipo fungu limetokea kwenye Ufunuo, liko kwenye muzani. Ukitoka hapo unaingia njozi ya ngapi? Njozi ya sita. Hii njozi ya sita ndiyo ambayo inakupatia sasa yale mapigo mangapi? 7. Kwa lugha nyingine tutakuja kuiona kwa baadaye. Inakupeleka mpaka sura ile ya 17 yote. Hiyo ni njozi ya ngapi? Njozi ya sita haikomei hapo, inaanzia sura ya 16 mpaka hapo. Yaani mapigo yako ndani hapo. Mambo ya mwisho, mambo ya mwisho ya wakati wa mwisho. Irekebisha hiyo. Sura ya 16 Sura ya 17, sura ya 18, sura ya 19, inakupeleka inakuunganisha sura hiyo ya 20, wakati mambo yote yanapoisha. Kisha inakuja njozi ya saba ambayo inamaanisha mbingu mpya na nchi mpya. Na hizi njozi zote saba zina utangulizi ambao tunahitaji uweze kuona jinsi ilivyo. Na utangulizi wa njozi hizi zote unaanzia mahakamani. Kila njozi mahakamani. Kila njozi inatanguliwa na mahakama. Kwa mfano ile ya kwanza makanisa saba, utangulizi wake ni sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 19. Mahakama iko wapi hapo? Aliona mmoja mfano wa mwanadamu anatembea katikati ya vinara vya taa ngapi? Saba. Na huyo ndiye aliyemwambia hivi, usiogope, nilikuwa nimekufa lakini niko nini? Niko hai, nami ndimi nina hiki na hiki. Andika ule mstari wa 19, peleka kwa makanisa mambo uliyoyaona, yaliyokuwako na yatakayokuja. Kwa hiyo unaona kwenye vinara vya taa saba, wasomaji wa Biblia hii wanaelewa utapata vinara vya taa saba isipokuwa mahakamani. Na ni mahakama gani hiyo? Patakatifu. Haleluya. Kwa hivyo hujaingia ujumbe wa sura ya pili ya tatu, anakuanzia kwanza mahakamani, anakupeleka hapo patakatifu. Hiyo ndiyo mahakama ya Mungu. Unaweza kuangalia vizuri hiyo lugha ya patakatifu ni mahakama. Halafu ukiingia ile njozi ya pili ya ujumbe wa mihuri saba inayoanza sura ile ya 6, ya 7 na ya 8 mstari wa kwanza, ina utangulizi wake, na utangulizi wake ni ule ule mahakamani, na utangulizi wake ni sura mbili, ya 4 na ya 5. Akaona mlango umefunguka, kisha akaona mzee wa siku ameketi, akaona wenye uhai wanne, akaona hao wazee malaika wanasujudu na kumtukuza, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Na sasa angalia, anakuonyesha kiti cha enzi kile ulichoona sura ya 7 ya Danieli. Anapotaja kiti cha enzi amekupeleka wapi? Mahakamani. Hicho kiti cha enzi ni nini? Alimwambia Musa, tengeneza sanduku, weka makerubi, na juu ya lile sanduku weka kiti. Kile kiti pale kiliitwa kiti cha rehema, na hicho kiti cha rehema kina majina hayo matatu: moja, rehema; mbili, hukumu; tatu, kiti cha enzi. Sasa usifikiri ya kwamba cha rehema ni kingine, cha enzi ni kingine, cha hukumu ni kingine, ni hicho hicho. Lakini anaposema kiti cha rehema, anataka atueleze wanadamu tunapomkaribia ni kwa rehema zake ametualika. Anapoita kiti cha enzi, anataka tujue yeye ni mfalme wa wafalme. Akiita kiti cha hukumu, maana yake tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani. Na ndio maana kile kiti cha enzi, kile kiti cha hukumu, kile kiti cha rehema kiko mahakamani, patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo anakueleza hivi, kabla hujasoma kuwekewa mihuri saba, anataka akupeleke huduma zote zimeanzishiwa mahakamani. Yaani njozi hizo zote zinaanzia mahakama, mahakama, mahakama. Ndio maana unaposema saa ya hukumu, huo ni ujumbe na ni mzigo wa njozi zote saba za kitabu cha Ufunuo. Lakini ukitoka hapo unaingia sasa kwenye ile njozi ya tatu ambayo unaona baragumu saba. Na hizi baragumu saba pia hazianzi bila kuanzia mahakamani. Hebu msomaji wasomee, soma Daniel, Ufunuo sura ya 8, alafu usome mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, waone utangulizi wa baragumu saba unaanzia mahakamani. Hebu soma Danieli sura ya 8 mstari ule wa pili, so mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Inasema hiyo maiki imeleta shida ama umeizima?
Kuna nyingine ziko hapo. Fundi mitambo, hakikisheni hizi maiki kama zimeshaingiliwa. Haya.
Daniel
Ufunuo tu kwenye Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5.
Ufunuo sura ya 8 Mstari wa 3 hadi wa 5.
Waone utangulizi wa hicho kinachoitwa baragumu saba unaanzia mahakamani.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu.
Ndio. Usikiliza, chetezo cha nini?
Cha dhahabu.
Kule patakatifu kulikuwa na madhabahu za aina ngapi? Mbili. Moja ya sadaka za kuteketezwa, ile ilikuwa nje ya, ilikuwa kwenye hema ya kutania, kama pale kwenye geti pale, ukiingia tu unakutana nayo pale. Kazi yake ni sadaka za kuteketezwa. Sasa unapoingia kwenye mahakama yenyewe, vile vyumba, ile inayoitwa chetezo cha kufukizia uvumba, ilikuwa kinafukizwa mbele ya madhabahu nyingine inaitwa madhabahu ya kufukiza uvumba. Ile ilikuwa chumba cha kwanza, ukiacha kile kinara cha taa saba upande ule, halafu na meza ya mikate ya onyesho upande ule. Unapotaka kuingia chumba cha pili hapa kukrosi pazia, mbele yake ndipo ilikuwa inakaa madhabahu ya kufukiza uvumba, na lazima uwe na chetezo. Na ndio maana hapo ndipo Gabrieli alikutana Zakaria siku ile. Ilikuwa ni zamu yake kufukiza uvumba na kuwabariki waliokuja ibada. Akishatoka ndani, ndipo akaona maono. Gabrieli akasema naye, sala zako zimesikiwa, utazaa mtoto, mwite jina lake Yohana, yeye atatangulia. Ilikuwa ni hapo kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba. Na sasa Biblia inasema akaona chetezo na ni cha dhahabu. Hebu soma msomaji, mstari wa 3 hadi mstari wa 5.
Akapewa uvumba mwingi,
Uvumba mwingi,
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
Ndio maana kazi ya kufukiza uvumba ilikuwa moshi ule upande uingie kile chumba, maana ni kuhani mkuu tu ndiye aliweza kuingia kile chumba. Na sasa maana ya ule moshi ilikuwa ni kuwakilisha waliokuja kufanya ibada walioko nje, ya kwamba maombi yao yamepaa kwenda kwa Mungu aliyeketi kwenye kiti cha rehema katika chumba cha pili cha mahakama,
juu ya madhabahu ya dhahabu.
Madhabahu ya dhahabu
iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Iliyo mbele ya kiti cha enzi. Maana ukishaipita tu hiyo pazia liko hapa, kiti cha enzi. Kwa hivyo unachoambiwa ni hivi, kabla hujasoma habari ya baragumu saba, maana yake anakueleza nini? Anakueleza kuna ujumbe na unaanzia wapi? Mahakamani. Malizia.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu.
Naam.
Kutoka mkononi mwa malaika.
Ndio.
Na huyo malaika akatwaa kile chetezo.
Ndio.
Akakijaza moto wa madhabahu.
Moto katika madhabahu ile ya kufukiza uvumba.
Akautupa juu ya nchi.
Akautupa juu ya nchi.
Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Na tetemeko la nchi. Sasa baada ya hapo maana yake ni nini? Sasa maombi yameruhusiwa. Na kwa sababu hiyo ndipo unaona sasa ni huduma zinaanza. Nitakuja kuelezea vizuri hapa dakika chache kabla hatujatoka. Na kwa sababu hiyo ndipo sasa unaweza ukasoma baragumu saba. Hazianzi baragumu saba, hujaanza hapo mahakamani. Na ukitoka hapo unaingia ile njozi ya 4. Ambayo njozi ya 4 inahusu pambano nini? Oh, wamelala. Makambi mtaa wa Nyamanoro 2021. Mnataka tuwatandikie godoro mlale? Unajua narudia rudia hivi kwa sababu nataka tukienda huko mbele tusibabaishane, ukaonekana kama unaona nyota. Ndio maana sisi tulio hapa tunaanza hivyo kwamba huu ujumbe ulioko hapa ni ujumbe wa Danieli na Ufunuo. Usije ukafikiri tu kametokea tokea ka ujumbe. Ni ujumbe na ndiyo mzigo wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Watu waambiwe habari ya saa ya hukumu. Na hapa sasa tuko kwenye njozi ya ngapi tunaingia? Nusu mnaona? Na msomaji naye amesahau.
Sasa ndio kesi ya msomaji na mhubiri wanapopishana. Hii tuko njozi ya nne. Njozi ya nne ambayo ndio inahusu pambano nini? Pambano kuu. Na hii inachukua kuanzia sura ya 11 mstari wa 19 mpaka sura ya 15 mstari ule wa pili. Na fungu letu limetokea hapo. Hili fungu la Ufunuo 14 mstari wa 7 liko kwenye ile njozi ya nne ambayo ndiyo senta, iko kwenye kiungio ambayo ni pambano kuu. Unapozungumzia pambano kuu unazungumzia ni saa ya hukumu, ni makwenda watu wote njoeni mahakamani. Sasa sikiliza ufunguzi wake wa malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu, na yote utakayoyasoma hapo kuanzia mstari ule wa kwanza wa Ufunuo sura ya 12, habari ya mwanamke aliyevikwa jua, ishara ya joka, na yote hayo mpaka ufikie hapo. Yaani yote hayo kabla hujayasoma ujue utangulizi wake umeanzia mahakamani. Na utangulizi wa hii njozi ya nne ni fungu moja tu, sura ya 11 na mstari wa 19. Hebu soma. Soma hapo.
Sura ya 11 mstari wa 19 inasomeka hivi.
Nasikiliza utangulizi wake ni tofauti kabisa na kwingine huko. Kwa nini? Mzigo wa kitabu cha Ufunuo uko hapo, uko kwenye njozi ya nne. Na kwa sababu kuna ubabaishaji wa kidunia, ubabaishaji wa ibilisi, mamlaka za kidunia, udanganyifu wa shetani. Angalia utangulizi wake umeiweka bayana. Hebu soma.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa.
Kisha mahakama ya mbingu ikafunguliwa. Na sasa angalia ile njozi ya pili ya kuweka muhuri pia ilifunguliwa. Na hii nayo sasa inafunguliwa. Mahakama sasa ikafunguliwa. Sasa ona alichoambiwa Yohana, njoo uone hiki kitu gani?
Na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Hapo amekupeleka uso kwa uso na mzee wa siku, ameketi juu ya sanduku la agano. Hii andika tu, maana tutasoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 25 mstari wa 21 na 22. Alimwambia weka kiti hapo, nitaketi hapo kwenye sanduku hilo. Sasa safari hii njozi hii inakupeleka moja kwa moja wapi mzee wa siku anaketi. Tulioona kwenye ile Daniel, ameketi hapo, lango limefunguliwa, amekupeleka chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Alichoona ni sanduku la agano. Kwa nini hili lionekane? Kwa sababu kuna ujinga unakuja hapo mbele kwenye hii njozi. Kuna ubabaishaji mwingi unakuja. Pambano kuu, kinyang'anyiro chake ni sanduku la agano. Na Mungu anataka ajue hilo sanduku la agano, ndipo nimeketi hapo. Wanapozungumzia saa ya hukumu, walete mahakamani, nikutane nao nikiwa nimeketi hapo. Kinachoonekana ni sanduku la agano. Sasa kilifuata nini alipoona sanduku la agano?
Kukawa na umeme, na sauti, na radi, na tetemeko la nchi, na mvua ya mawe nyingi sana.
umeme na sauti, na radi, tetemeko la nchi, mvua ya mawe nyingi sana. Yaani anachosema sanduku ni nini? Anakuletea mbao mbili za mawe, kama alivyohubiri siku ile, moto ukawaka, giza na moshi katika mlima wa Sinai, mpaka Israeli wakatetemeka. Wakamwambia Musa baada ya tukio, Musa, ikiwa ndivyo hivyo tungelikufa sisi tutakufa. Wewe unasema naye, unatuletea habari, usiturudishe tena kwake, usitupeleke. Mungu alitisha siku ile wakati anasema zile mbao mbili, zile amri 10, wakati anahubiri, nchi yote ya Horebu ilitetemeka, moto na moshi na giza. Na safari hii angalia, likionekana sanduku la agano, kali unaona yale yale tetemeko, radi, ngurumo. Kwa nini? Anapokupeleka pambano kuu, anakupeleka kiini cha pambano kuu, na hapo kuna kutikisika. Yaani anachosema ni hivi, wanadamu wanapopanga kushughulika na kila alichohubiri Mungu, anataka kuanzia hivi, nenda mahakamani, bado zinaishi kama anavyoishi mzee wa siku. Wasije wakakutisha.
Na ndio maana ujumbe wa wale malaika wa kwanza na wa pili na watatu hawahubiri hivi hivi. Kiini chake ni mahakamani. Na mahakamani nini? Safari hii katika pambano kuu, kile kinachotakiwa hapo ni hizi mbao mbili. Akikutoa kwenye baragumu ndipo anakupeleka kwenye vitasa saba, ambao ni hukumu ya Mungu ya awali kwa waliokaidi. Nisikilize vizuri, wanaokaidi ndipo utaona yale mapigo saba ya mwisho. Lakini kabla hayajatolewa yale mapigo saba, twende mahakamani kwanza. Utangulizi wake uko mahakamani, sura ya 15 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 8. Sura ya 15 ya Ufunuo, utangulizi wake uko hapo.
Neno la Mungu linasema, na baada ya hayo nikaona,
Nasema, baada ya hayo, hilo njozi ya 4 ya 5, sasa aliona nini?
na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba
Likafunguliwa, wenye vitasa saba
wakatoka katika hekalu.
Ona walikotokea. Walitoka wapi?
Katika hekalu.
Katika mahakama. Malizia mpaka wa 8.
Wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
Ya kung'aa, Naam.
Na mmoja wa wale wenye uhai wa nne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu.
Yule mwenye uhai wa nne mojawapo akawapa yale mapigo. Chukueni mapigo haya.
Vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele.
Imejaa ghadhabu ya Mungu Naam.
Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu.
Sikiliza kwa namna ya kutisha kabisa. Njozi hii hakuna vitasa saba vinavyomwagwa isipokuwa kwanza hekalu lijazwe moshi. Na sasa ngoja akueleze maana yake ni nini. Lazima mahakama ijae moshi kwanza, ndipo vitasa vikamiminwe. Anakueleza kwa nini. Soma msikilizaji wasikie. Kwa nini hekalu linajazwa moshi?
Uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake.
Umetoka kwa Mungu mwenyewe.
Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu.
Sikiliza tafsiri ya ule moshi ni kwamba ule moshi ukijazwa hakuna anayeweza kuingia pale kwenye mahakama tena. Kwa nini hawezi kuingia? Wakati Paulo anasema na tupaingie patakatifu, maana yuko pale mhukumu wetu, yuko pale mtetezi na mwombezi. Sasa Ufunuo anasema hakuna mwanadamu anayeweza kuingia pale tena. Maana yake ni nini? Hakuna tena mpango unaoitwa wa rehema. Kwa maana nyingine ni hivi, vitasa saba vinamwagwa baada ya rehema kufungwa. Hekalu limejazwa moshi, hakuna mtu anaweza kumuingia tena, karibia tena Mungu. Huu ujumbe ni wa muhimu. Unaposikia saa ya hukumu ni kwamba ikimalizika, no entrance, mlango wa kuingia umekoma. Yesu amekoma kwa kazi yake ya maombezi. Hii ndiyo hatari iliyopo mbele ya ulimwengu. Tunaposema twende, ni maana yake ni kwamba ikifikia mwisho, imefikia mwisho kwa umilele. Hekalu litajazwa moshi na vitasa vitamwagwa. Yote hayo yanaanzia mahakamani. Hakuna njozi isiyoanzia mahakamani. Kila njozi kwanza mahakamani. Mahakamani kwanza, alafu ndivyo unaona ujumbe wake. Mahakamani ujumbe wake. Yaani mahakama ndiyo kiini cha mpango mzima wa wokovu. Ni patakatifu. Ndivyo ilivyo kwa Danieli, ndivyo ilivyo kwa kitabu cha Ufunuo. Ndipo unaingia ile njozi ya 5, njozi ya 6 ambayo ni mambo ya wakati wa mwisho, ambayo unaiona hapo sasa. Utangulizi wake ni ile sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Unaona anakupatia utangulizi, kiti cha enzi kinatajwa na kila kitu mahakamani. Hutaona tena hekalu hapo, hutaona tena hekalu. Kwa nini? Hekalu liko kwa ajili ya utakaso. Kazi ikimalizika, hekalu halitaonekana. Na ndugu zangu nisikilizeni katika jambo hili, na ndipo unamalizia ile njozi ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Ambayo utangulizi wake pia ni sura ya 21, utaona kiti cha enzi kwa waliokombolewa wakiwa hapo. Naomba usikilize mchana huu wa leo. Mungu anachosema ni hivi katika muktadha wa mahakama, anakupatia utangulizi ile sura ya kwanza, kisha anakupatia uzinduzi wa huduma za mahakama ambayo ni sura ya 4 na sura ile ya 5. Baada ya hapo anakupeleka kwenye shughuli yenyewe ambapo unaona sasa chetezo cha dhahabu, ile sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana yake tunaweza kukaribia mbingu kwa sababu mahakama iko oni, kazi ile ya kutusafisha inafanyika, watu wamkimbilie, watu wakatakaswe, wahesabiwe haki kwa mujibu wa ile mahakama. Na baada ya hapo tukichelewa, shughuli za mahakama zinafungwa. Aliona moshi inajaa, hakuna tena kuendelea na kazi hiyo. Kisha baada ya hapo ni mbingu mpya na nchi mpya. Saa ya hukumu ni ujumbe wa Danieli na Ufunuo. Na hivyo tunakwenda katika mikutano hii kuona kinachofanyika. Ni sasa baada ya kuona kumbe tuko mahakamani, tutakuja kuangalia sasa hiyo saa yenyewe. Mwisho nisome hapa nukuu ya mjumbe wa Mungu, halafu twende tukale. Nina nukuu kitabu kile cha Shuhuda kwa Wachungaji na Watendakazi wa Injili, ukurasa wa 114, Testimonies to Ministers, ukurasa wa 114, anasema wakati vitabu vya Danieli na Ufunuo vitakapoeleweka vizuri, waamini watakuwa na uzoefu wa kidini tofauti kabisa. Wao wataona na kuishi na mwonjo, wataishi karibu na malango ya mbinguni. Katika mioyo yao na akili yao itajazwa na tabia ambayo ni lazima iendelezwe na kutambuliwa, itakayobarikiwa na kutiwa na kupewa ujira katika wale wenye mioyo safi. Ujumbe hivi vitabu viwili Danieli na Ufunuo vikieleweka, tutakuwa na uzoefu wa kidini tofauti. Na anatueleza ni kama tutakuwa tunaishi tu hapo getini kuingia mbinguni. Lakini nukuu ya mwisho, kitabu hicho cha Testimony to Ministers ukurasa 118, anasema hebu mruhusu Danieli azungumze. Let Daniel speak. Let the revelation speak. Muruhusu Danieli aongee, muruhusu na Ufunuo aseme, and tell what the truth is. Waeleze ukweli ni nini. Whatever phase of subject is presented, kila kinachotajwa hapo, Yesu Kristo ndiye kini chake na tumaini ya ujumbe wa hukumu. Sikiliza, ruhusu Danieli aongee, ruhusu Ufunuo aongee, waeleze ukweli ni nini. Sikizeni, sikizeni wapendwa, tunaenda kuona ukweli ni nini. Mbingu zinaenda kuruhusu Danieli aongee na Ufunuo aseme, ili watu wa Nyamanoro wawe na uzoefu wa kidini tofauti. Mambo ya kunengua yatakoma, mambo ya mitindo yatafilisika, kutomtii Mungu na uaminifu wa mali yake kutakoma. Mruhusu Danieli aongee, mruhusu Ufunuo aongee. Ushirikina hautakuwa sehemu ya maisha yao, zinaa itakoma maishani mwao. Just allow Daniel to speak. Mruhusu Daniel, mruhusu Ufunuo. Na huo ni sauti ya mjumbe wa Bwana. Na kwenye mikambe haya viongozi wa mtaa huu wameongozwa na Bwana. Ruhusu Danieli na Ufunuo aongee, kulialia kutakoma. Mruhusu Danieli aongee na watu wa Mungu wataokolewa. Baba yetu mtakatifu, asante mchana huu wa leo kwa kuwatumia watumishi hawa ili Danieli na Ufunuo wazungumze. Asante kwa ajili ya kunena neno lako mchana huu wa leo, mzigo ulio nao kwa kitabu cha Danieli na Ufunuo ambao ndio mzigo wa Biblia nzima. Sasa Mungu wetu, tuondolee uvivu, tusaidie kuja na mioyo ya kujifunza kwako. Roho wako Mtakatifu akanene na kila mmoja wetu, tusaidie kujisalimisha kama ilivyokuwa kwa Nebukadreza. Tenda hivi kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu, amina.